Hii ni Bido TV, kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo, biashara na burudani kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika ukurasa wa YouTube Bido TV.
Ndugu vijana wenzangu, leo hii pia tumepata kusomeshwa mambo mbalimbali na kufunzwa na wakufunzi wetu mbalimbali ambaye mwenyekiti wa kongamano hili aliwataja. Naomba wasimame kwa dakika moja, alafu watakaposimama wale wakufunzi wetu naomba msimame, alafu wapigieni makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya leo. Wakufunzi oye! Wamependeza hawajapendeza? Bomba si bomba? Kwa kweli mimi nawashukuru sana na kaeni kitako. Lakini ndugu vijana wenzangu na ndugu viongozi, leo hii tumeambiwa hapa, tumejifunza mambo mbalimbali ikiwemo uongozi, uadilifu, malezi na makuzi, stadi za maisha, lakini tumejifunza jinsi gani ya falsafa ya mwenge wetu wa uhuru, lakini pia tumejifunza swala zima la kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa kweli leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi mlioko hapa, kwa kweli vijana hawa wa wilaya hii ya halmashauri ya jiji la Dodoma, kwa kweli leo hii watakuwa ni wazalendo kindakindaki kwa haya ambao wamejifunza. Mimi nina mambo matatu kwenu vijana. Jambo la kwanza, hakikisheni yale yote ambayo mmefundishwa siku hii ya leo juu ya mada mbalimbali, kwa kweli endeleeni kuyafanyia kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kweli wamekuwa na maono makubwa kwa vijana ndani ya taifa hili. Lakini kipekee mmefundishwa swala zima la stadi za maisha, lakini pia swala zima la fursa za kiuchumi. Niwaombe sana ndugu vijana, hakikisheni mnatimiza ndoto zenu kwa kutumia fursa za kiuchumi. Leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia ameleta fedha za 10% ambazo zimegawika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kwa vijana, kundi la pili ni kwa akina mama, na kundi la tatu ni kwa watu wenye mahitaji maalum. Niwaombe sana ndugu vijana, kwa kile ambacho mmejifunza siku ya leo, nendeni mkakifanyie kazi. Sisi sote ni mashuhuda, viongozi ambao na wananchi ambao tulikuwa tunaukimbiza mwenge huu wa uhuru siku ya leo, tuliojionea vijana ambao kwa kweli wamezitumia vyema fedha za 10% ambazo zinatokana na halmashauri ya jiji la Dodoma. Naomba wapigieni makofi mengi sana. Kuna vijana wenzetu wazalendo ambao wao wamejitoa kwa kujishughulisha na swala zima la uuzaji wa farmers kwa dawa kwa wananchi. Kwa kweli kuweni mfano wa vijana wale, na naamini nyinyi leo ambao mpo hapa wachache mtaweza kutumia fursa mbalimbali na kuzitumia fedha hizo. Lakini jambo jingine la tatu, niwaombe sana ndugu vijana, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi 2025. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mwenge wetu huu wa uhuru ameweka ujumbe mahsusi juu ya mwenge wa uhuru kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Niwaombe sana vijana, tumeshajifunza leo hii jinsi gani ya kuwahamasisha na kuwaelimisha vijana wenzetu ndani ya maeneo yetu. Tukatumie fursa hiyo kuhakikisha tunafikisha ujumbe huo kwa ufasaha, lakini pia tunakuwa mabalozi kwa jamii nzima. Naamini hapa leo hii nikiuliza vijana wangapi tayari wameshajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, naamini nitapata baadhi ya vijana wachache bado hawajajiandikisha. Niwaombe daftari awamu hii ya pili inalokuja, kila mmoja ajitokeze kwenda kushiriki kujiandikisha ili aweze kupata haki yake ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi anayemtaka kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mwisho kabisa, ndugu vijana wenzangu, mimi niendelee kuwashukuru sana viongozi walioko mbele yangu, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani pamoja na mstahiki meya wa jiji kwa kazi kubwa wanaifanya juu ya maendeleo ndani ya wilaya yetu. Lakini nimshukuru ndugu mkurugenzi na naomba mumpigie makofi mengi sana. Mkurugenzi wa jiji oye! Nikushukuru sana kaka yangu kwa kazi kubwa uliyoifanya siku ya leo kwa kutuonesha miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo wewe unaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na madiwani. Lakini kipekee nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo, naomba simama, kuna mambo mawili niyaongee juu yako. Ndugu vijana wenzangu, Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu vijana wenzangu, kwa kweli wana Dodoma, wilaya hii ya Dodoma ama halmashauri ya jiji la Dodoma, kwa kweli mna rasilimali kubwa sana, hongereni sana.
Nyua Mheshimiwa mbunge huyu kwa sababu kwa kweli mbunge amekuwa anaonyesha haiba jinsi gani ya kuwasaidia wananchi na jinsi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Leo hii anatuwakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa na miradi yote ambayo tumepitia kwa kweli imekuwa ni miradi yenye ubora, na yeye kama ni mwakilishi wetu wa wananchi anatuwakilisha vyema kule bungeni. Lakini jambo jingine la pili, Mheshimiwa mbunge, nikuombe sana, endelea kuwasimamia vijana hawa, endelea kumsaidia Mheshimiwa Rais juu ya kuhakikisha unaleta maendeleo makubwa juu ya wananchi hawa na vijana hawa. Baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru kwa mapenzi ya vijana hawa na kwa mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sina shaka na wewe mwaka huu vijana hawa wataonesha mambo mazuri juu yako. Lakini kulitumikia,
Taifa, taifa, taifa.
kulijenga upya
Taifa, taifa Tanzania.
Vijana ndiyo dhamana ya Tanzania ya kwetu.
Vijana ndiyo dhamana ya Tanzania ya kwetu.
Vijana ndiyo dhamana wa Tanzania ya kwetu.
Vijana ndiyo dhamana ya Tanzania ya kwetu.
Na Samia